Mtazamaji wa Manara TV, I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Miss D na kama unavyojua kila siku nakuletea exclusive interview. Leo bwana nipo na Leonardo, ni mshindi wa Cheka Tu. Sasa nitapiga naye story nyingi sana ambazo wewe ulikuwa unatamani kuzijua kutoka kwake. Habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mzima, mzima. Mungu anabariki.
Naanza kucheka kabla ya interview.
Usijali, mbele utacheka zaidi.
Mara ya kwanza kukuona ni kwenye mashindano ya Cheka Tu. Nadhani watu wengi pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii pia wamekujua kupitia Cheka Tu. Nataka ufahamu before kuingia kwenye Cheka Tu ulikuwa unafanya hivi vitu ambavyo ulivianzisha kwenye Cheka Tu au ile ndio ilikuwa mara ya kwanza?
Ya, nilikuwa nafanya tena kwa muda wa miaka miwili.
Okay.
Cheka Tu ilikuwa 2021, lakini mimi nimeanza comedy kuperform kabisa 2019. Ingawa nimeanza kwa Kiingereza. Kwa ile miaka miwili 19 hadi 21 ilikuwa ung'enge tu. Yai, kuna platform inaitwa Punchline, ipo Masaki kule sana sana, Masaki Oysterbay kule ndo nimeanzia kule. Yeah, kwa uzoefu wa stage nilikuwa nao, uoga pia ulikuwa ushaondoka, kilichobaki ni kubadilika tu, kuvaa uswahili wangu. Ndo Cheka Tu amenisaidia kwenye engo hiyo na mpaka sasa naonekana. Yeah.
Kwa nini ilikuwa Kiingereza na sio Kiswahili?
Kwa sababu aliyeni inspire kuingia kwenye stand up comedy alini inspire kwa Kiingereza. Eddie Murphy alikuwa stand up comedian, actor pia. Kwa hiyo na mimi ungenge si unapanda panda kidogo. Kwa hiyo nikasema nataka nifanye hivi hivi. Nikakopi kila kitu hadi lugha. Yeah.
Na mapokezi yake kwa ambavyo umeona, kwa sababu umefanya Kiingereza lakini pia umefanya Kiswahili, mapokezi yapi ambayo ni makubwa zaidi kutokana na kile ambacho ulikuwa unakifanya?
Kote.
Okay.
Kote makubwa zaidi. Kwanza kwenye Kiingereza, kwenye Kiswahili imenisaidia kujulikana na watu wengi zaidi. Kwa sababu this is a Swahili nation, unajua. Kuna na nchi za karibu pia, Congo, Kenya, Waswahili wengi. Kwa hiyo ni rahisi kujulikana kirahisi kufanya kitu kizuri. Kwenye Kiingereza imenisaidia. Kwenye Kiingereza bwana, Kiingereza kuna uhuru mkubwa wa kuongea chochote unachotaka. Hiyo moja. Lugha yoyote unayoitumia, mimi mbaya sana kwenye Kiingereza. Naongea chochote, lugha yoyote naitumia, alafu unakuwa free kama hivyo kuongea chochote. Kingine ni indication kwamba hata ukijaribu kwenda kimataifa zaidi, inawezekana kwa sababu tunatumia universal language wanasema Kiingereza. Yeah, kwa hiyo kote nadhani kuna mambo mazuri. Yeah.
Na sasa hivi nakuona sana content zako ni za Kiswahili. Unafikiria kurudi tena kwenye Kiingereza upige kote au sasa hivi umebase sana na Kiswahili?
Nafanya na Kiingereza na plan kufanya kwa ukubwa kama mnavyoona kwenye Kiswahili nanyoosha hivi. Kiingereza inabidi nifanye hivyo hivyo. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja very soon. Yeah.
Ulishiriki kwenye Cheka Tu na ukawa mshindi. Nadhani watu wengi sana ni kitu ambacho kwa kibongobongo washindi mara nyingi huwa wanapendelewa na vitu kama hivyo. Kwako wewe ilikuwa ni tofauti. 100% ya watu walisema huyu ndo mshindi ambaye anastahili. Hizi comments za watu ambazo ulikuwa unaziona na kuamini kwamba wewe umepewa kwa staili zako zote, kwako ilikuwa ni faraja aina gani?
Ni faraja kubwa sana, na kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Yaani nilijiandaa sana. Nilikuwa na mkaratasi wangu mmoja mkubwa. Unajua yale madude ya mainjinia yale yanakuwa makubwa yanaonyesha maramani yale. Sasa nyuma yake ndio nilikuwa nimeandika jokes kama 200.
Okay.
Hiyo mwezi wa tatu, finali mwezi wa 10, mwezi wa tatu na jokes 200.
Okay.
Kwa hiyo nilijiandaa sana sana. Kwa hiyo afu pia nilikuwa nategemea mtoto kipindi hicho. Nikasema yani huyu mtoto, ujauzito ulikuwa mwezi wa 3 hadi mwezi wa 10. Inabidi niteseke navyojua mwezi wa 10 aishi vizuri udogo ambaye alikuwa anazaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo nashukuru Mungu mambo yalienda kama nilivyotegemea. Yeah.
Na milioni 10 yetu, kitu gani kikubwa hasa ambacho umeifanyia?
Kikubwa. Kwani vikubwa usiulize hata vidogo. Unajua sio
Mimi nataka vikubwa sasa.
vikubwa. Mwanangu alizaliwa vizuri, nimemlea vizuri utotoni, alikula vizuri vizuri. Hata sasa hivi anaendelea kula vizuri. Kwa hiyo hilo ndo kubwa kwa sababu mwanangu nampenda sana. Yeah.
Kupitia Cheka Tu, vitu vingi sana vimekuja kwenye maisha yako. Asilimia ngapi ya maisha imebadilisha Cheka Tu?
Kubwa. Kubwa sana kwa sababu nilivyokuwa nafanya kwa Kiingereza nilikuwa nafahamika na watu wachache ukilinganisha na ambavyo sasa hivi baada ya kufanya Kiswahili wananifahamu wengi sana. Na watu wengi ndio pesa. The more unajulikana, the more unapata madeal, the more watu wanaku appreciate na thamani yako inajulikana kwa ukubwa zaidi, ndio hapo madili yanapokuja.
Kwa hiyo kwa ukubwa sana sana, asilimia nyingi.
Umezungumzia mtoto, nitamani nikukute naye hapa, mama, mtoto, baba. Vipi, amkai pamoja au uliamua tu?
Mwanangu huwaga hapendi kamera kamera hizi, kwa hiyo nilivyosikia tunakuja kuhojiwa ameenda kutembea tembea kidogo, sio mambo ya kuslide yale manini yale. Anapenda penda sana hivyo mlimani mlimani huko city. Yeah.
Lakini upo pamoja na mzazi mwenzio.
Mzazi mwenzangu. Tunaendeleza gurudumu la maendeleo.
Moja kati ya vitu ambavyo comedy wengi wanafanya ni tofauti ambavyo na wewe unafanya, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya comedy kupitia uvaaji wa nguo, na nimeona kama sio jana umeposti kupitia Instagram yako, Idris Sultan alizungumza kwamba una kitu kikubwa unatakiwa upewe ushirikiano ili ufike sehemu ambayo watu wanatakiwa kufika. Hiki ni watu wengi sana wamecomment kwenye page yako na kusema kwamba unafanya kitu tofauti, uvaaji wa nguo unavaa kawaida na vitu kama hivyo. Hizi comedy ambazo watu wengine wanafanya na kushindanishwa na nyinyi ambao mnafanya kawaida, unadhani ni sawa?
Ni sawa kwa upande mmoja, ila sio sawa ikiwa na vitu kadhaa. Ni sawa kwa sababu game linahitaji ushindani fulani hivi. Na inahitaji kubadilika badilika. Kwa Watanzania tulivyo, tukiona mabadiliko akili zetu zinakaa kushindanisha. Umeona huyu? Cheki huyu hivi hivi. Ushanipata, eh? Kwa hiyo inachangamsha game, alafu pia inaongezea hata ambao wanabeza kwa kipindi hicho nao wanakuwa creative zaidi, wanawaza vitu vipya. Mwisho wa siku ni game bado ni kubwa. Kila mtu anaweza akapata mafanikio kwenye hii game bado. Hamna wa kumminya mwenzake, ni wewe tu. Kwa hiyo challenge zinasaidia na wewe kuwaza zaidi. Aha. Kwa upande mbaya ni labda kama kukiwa sana hate ile. Mnachukiana, da madogo ashakuja. Taenda kwa mganga wangu mimi nani huko Katavi huko. Ndio shida inapokuja hapo, lakini inabidi tuchukulie vitu positively. Kwamba da dogo wanakuja kasi hao, nifanye nini ili niendane na hii kasi? Kwa sababu ukicheki hata hao ambao wanasemwa hivyo bado umri unaruhusu. Kwa sababu as long as we are alive inabidi bado upambane. Kama unataka kuendelea kupiga hela, kuwa successful zaidi, lazima ushindane na yoyote aliyokuwepo. Kwa hiyo inajenga.
Inachukua muda gani kuandaa content? Sasa mfano kama kuna show wiki ijayo na vitu kama hivyo, kuandaa sasa ili watu wacheke ukiwa kwenye stage. Kwako wewe inachukua muda gani kuandaa kile kitu chako mpaka kinakuwa sawa kabisa?
Inategemea. Kuna muda dakika 45, shangaa umemaliza show. Kuna muda mwezi hujapata show. Kuna yani inategemea tegemea. Ila ni vizuri zaidi jokes mkiandika wengi. Yani una idea yako unatoa kwa watu wanakusaidia. Obama kaongeza kitu pale, fulani Ndaro kaongeza kitu. Ile inajenga set ya muda mfupi sana. Kama unataka ukae peke yako unaweza ukapata kwa muda mfupi au ukakesha afu upate chochote. Kwa hiyo inategemea. Yeah.
Kwa hiyo huwa mnashirikiana kumbe?
Yeah, tunashirikiana vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Mimi nilijua ni mashindano bwana.
Mashindano yapo kwenye mafanikio. Yapo, lakini hamna chuki. Chuki labda zipo lakini sio za waziwazi. Afu mwisho wa siku sidhani kama tumefikia kwenye chuki za kurogana zile. Maana industry bado ndogo, alafu kuna engo nyingi za watu kupata mafanikio. Kwa hiyo jitafute engo yako, kaa utapata. Huyu anatafuta huku, bado hatujafikia kwenye ile engo kwamba oya fulani kakaza wewe huwezi kutoboa. Bado. Kwa hiyo huko bado hatujafika. Sasa hivi tunasaidiana sana. Yeah.
Ulishawahi kukutana na changamoto, maybe kulikuwa na show ambayo ilitakiwa ka perform lakini kuna changamoto kitu ambacho umekiandaa maybe kimetoka, au changamoto yoyote umewahi kukutana nayo?
Yeah, nishai kufa kwenye, tunaita kufa kwenye stage. Kufa maana yake watu wasicheke kabisa au wacheke kidogo sana tofauti na ulivyozoea. Umeona ile picha ile pale? Hiyo ilikuwa warehouse mwaka 2023 mwezi wa 11. Piga show moja nilichekesha panchi moja inahusu Ally Kamwe.
Moja.
Si ulionaga ile?
Yes. Mimi nakufuatilia sana.
Unaikumbuka? Ile. Kwingine kote. Hola, kila unachosema hadi aibu. Umeona nimeinama chini pale? Siamini macho yangu. Inatokea. Lakini hii inatokana na maandalizi pia. Unajua mtu ukiandaa kitu kizuri unakiona. Hiyo show napanda najua kabisa leo sijui. Hamna wewe panda huwezi jua, na kweli sikujua. Kwa hiyo yeah, inatokea.
Okay. Sasa hivi bwana kumekuwa na tambo nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya comedian wanasema kwamba wanalipwa milioni 10 na vitu kama hivyo. Nataka kujua kwa upande wako, wewe unalipwa kiasi gani kupiga show? Yani pesa kiasi gani ulipwe ndo unapiga show?
Kwanza sasa hivi nimetaka nipunguze kidogo, maana mwanzo ilikuwa milioni 50. Ila sasa hivi napunguza kidogo kwenye 45 hivi, nimetoa ile 5.
Kwa show moja?
Yeah, show moja. Yeah, kwa sababu unajua mtu akisema anataka alipwe shilingi fulani, inabidi uangalie thamani. Je, yeah, thamani yake kwenye hicho anachokifanya kweli anastahili kupewa hiyo hela? Hivi madam nikuulize, mimi kweli uoni nastahili milioni 50?
Unastahili kwa sababu wengi wanacheka.
Wanacheka wengi. Kwa nini unadhani nastahili? Ukiachana na hiyo wengi kucheka.
Unajua.
Najua. Kingine? Au sistahili? Mbona
Unastahili.
Nastahili kabisa. Kwa sababu pia mimi pale, mimi ukiangalia comedy zangu pia sio tunachekesha, nafundisha. Kuna message lazima uikute. Kwa moja nachekesha, mbili najaribu kutransform jamii yangu. Kuwabadilisha mawazo kwamba hii kisio fanya hivi, nagusaga engo zote, siasa, mapenzi, uchawi, wizi, kila engo. Kwa hiyo unaona kabisa thamani yangu sio 20 milioni, sio 30, sio 40, ni 50 kabisa. Na watatoa.
Na wanatoa.
Wanatoa.
Ushawahi kulipwa hii before?
Nishawahi. Na nitaendelea kuwahi kwenye siku za usoni. Siku za usoni unazijua?
Hapana.
Zinazokuja. Kiswahili hicho madam.
Okay, juzi pia ulikuwa kwenye show ambayo Haji Manara pia alikuwepo.
Yeah.
Na ulipanda kwenye stage, ulizungumza vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo ulizungumza ni kuhusiana na Simba.
Yeah.
Ile kitu ilikuja pale baada ya kumuona Haji au uliamua tu nilikuwepo, yani hapa nikipanda lazima nizungumzie Simba na Yanga?
Okay, ile nilienda nayo. Lakini kwa sijui naanzaje. Baada ya kumuona sasa nimepiga punch pale Haji akaja, nikasema yes, this is the perfect time. Haya mavitu niongelee hapa. Kwanza namshukuru alinipa maokoto mawili matatu pale. Ile imeniongezea thamani. Na tena hapa kwenye Manara TV naongezewa thamani zaidi. Kwa Haji ameendelea kuniongezea thamani. Na huwezi jua labda mwezi ujao nitaanza kupiga milioni 55 show.
Kisa Haji.
Kisa Haji, hii platform anayonipa. Yeah, kwa hiyo let's see. Na nashukuru sana.
Nimeona pia umesema inawezekana una undugu na Nifa. Imekuwa ghafla sana.
Amna, kwanza nimpongeze Nifa. Nifa anashangaza watu wengi. Hasa sisi vijana ambao tunapambana. Unajua sisi wengi tumezoea umri wetu bado kutoboa, ujue. Sasa ukiona mwenzako huyu anatoa wapi huyu? Lazima upigwe na bumbuazi, unajua. Kwa watu wengi wanashangaa. Sasa mimi ile nilitumia hiyo trending ya watu kushangaa kutengenezea vibonzo. Na yeye akapenda. Unajua kibonzo kizuri ni kile ambacho hata mwenyewe mhusika anapenda. Unamsema ila in a positive way, watu wanacheka, message inafika na yeye mwenyewe anafurahi.
Na nimeona pia umezungumzia kuhusiana na wanawake wengi wanapenda kuombaomba pesa, mavocha sijui nini, wanatakiwa udate na mtu ambaye angalau anafanya biashara. Ushawahi kukutana na hii kitu bwana, unapigwa vibomu mpaka mwenyewe unastuka?
Hadi siku hizi sishtuki. Unaona ni sehemu ya maisha yangu, kama navyopumua hivi ni kutoa hela tu. Kwa sehemu ya maisha. Ni kawaida kwa sababu moja inategemea una date na nani. Na mapenzi haya wanasema love doesn't ask why. Umempenda binti kumbe hana kazi, anasoma labda, inabidi tumlee. Umependa sehemu kumbe wakishua, wewe ndio unalelewa. Kwa hiyo huwezi jua inatokea wapi. Yeah. Kwa hiyo tunaishi nao tu. Yeah.
Watu wanakuona kwenye social media tu, vitu ambavyo wanavifanya na wanavikubali. Hawajui nyuma ya Leonardo kuna nani. Nataka kujua hivi kupitia, unaweza kuzungumza kupitia kamera za Manara TV, maybe kuna watu wanaona labda unafanya mwenyewe na vitu kama hivyo. Unaweza kuzungumzia timu ambayo Leonardo anakuwa nayo na kufanikisha vitu vyote ambavyo anavifanya.
Yes, kuna engo zangu tatu. Kuna engo za stand up comedy, kuna za content na matangazo, zote na watu tofauti. Kwenye matangazo na content na mimi mwenyewe ni taasisi, mimi mwenyewe na meneja wangu anaitwa Stanley, na videographer anaitwa Jerry Mamiro. Yeye anajiita Panther ila ni Jerry Mamiro. Na editor anaitwa Jamal au Jay Kipolo, watu wanamfahamu. Alafu kuna actors na actresses ambao wanatokea na kupotea. Yaani kama kuna sabu Kama kwenye mpira vile. Yeah, huo upande. Alafu upande wa creative wa stand up comedy nao pia baadhi ambao nitawatangaza officially. Yeah.
Naona sana una utani na Simba na Yanga. Hivi Leonardo ni Simba au Yanga?
Mimi ni mwananchi.
Kumbe ukaandika bwana Yanga ielekezwe.
Yeah. Yanga elekezwi bwana. Yeah. Mimi ni mwananchi. Ingawa na waheshimu Simba pia. Walituhenyesha sana miaka 4 ile. Aise tuliteseka. Hapa Chama, hapa Miquissone. Hapa sijui na Kotei, hapa nani sijui. Nyuma Manula. Sasa tulihaha. Goli la 4. Mnakimbia tu uwanjani pale. Alafu unakuta upo uwanja wa nani pale, Benjamin Mkapa, alafu unajua unaishi wapi? Unaishi nani? Nani unapajua? Picha ya ndege.
Yes.
Kule, alafu inabidi mafoleni manini. Mshakula 4. Haya, Simba mmetu nani sana. Ya, ila sasa hivi tuna enjoy maisha safi kabisa. Yeah. Hapa Aziz Ki pale Pacome. Huku nani Djigui Diarra. Hatari. Goli la 5. Yeah, kwa hiyo ndo maisha yalivyo. Wasikasirike, wao watakuja kuwa vizuri, tutasemwa pia. Ndo utani wa jadi. Yeah.
Mimi nataka nicheke sasa ukiwatania Simba.
Simba. Mbona wataniaga sana?
Nataka nicheke hapa mimi.
Amna walinisema sana, alafu nipata pia comment DM kwamba dogo unapelekea sio unagawa mashabiki. Kuanzia leo na unfollow. Watu wana passion na mpira. Kwa hiyo unagusa kidogo unaacha, unagusa kidogo unaacha. Yeah. Kiheshima zaidi. Yeah.
Nilizungumzia mara ya kwanza kuhusiana na the way ambavyo unachekesha tofauti na baadhi ya comedian ambavyo wanafanya. Tutegemee kumuona Leonardo labda akitoka kwenye muonekano ambao sasa hivi anaonekana kuja kwenye muonekano mwingine maybe baadaye.
Wakidada labda.
Yes.
Wakidada. Labda niigize kama Idi Amin, maana naye ni dada. Ila tofauti na hapo sidhani.
Unabaki huku huku.
Yeah, kwa sababu naona so far mimi ni mtu wa maneno sana, sio wa action sana. Kwa hiyo kama nategemea maneno sihitaji kama nahitaji, sioni kama nahitaji muonekano mwingine. Issue ni mdomo mdomo. Mimi naongea. Yeah. Kwa hiyo sioni. Kuigiza kama dada labda niwe Idi Amin. Yeah.
Nimeambiwa ni mkali sana wa mase.
Yeah, najua jua kuzidisha zidisha migawanyo nini?
Tuzidishe hapa.
Safi, tujaribu.
85 mara 40.
40, 3400. Hiyo rahisi sana.
59 mara 29.
Hiyo ni ngumu. Sasa jibu lake inakuja ngapi hapa? Inakuja 1711. Yeah.
Anapatia tatizo.
Tatizo ndo vizuri.
Inakuwaje hii?
Ni Mungu tu. Yeah, Mungu ameamua kunibless na hicho kipaji basi.
Una vipaji vingi.
Yeah, ninavyo vingi kwa kweli.
Hadi mwalimu mmechoka.
Na giza mwanga ukitoka, giza likiingia na vipaji vingine kabisa tofauti. Sijui umenipata na kuchanganya. Na wewe kuna vitu unaviweza mpaka watu wanasema i kabisa. Kuna engo yako moja ukiguswa tofauti kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana sehemu yake.
Huyu ni jini. Sio comedian, ni jini ndugu zangu. Mase imekaa kichwani.
Yeah, ipo.
Tutegemee kuona project nyingine ambayo umeandaa kukuona hivi karibuni. Leonardo sasa anakuja na project yake rasmi.
Yeah, tunaandaa project na zipo nyingi kwenye comedy na kwenye jamii. Yeah, kwenye comedy nategemea kufanya special mwaka huu, special ile show ya mtu mmoja ile. Lisaa zima nachekesha watu. Sio poa. Mwaka huu hasa mwezi wa 10. Yeah. Napiga Kiswahili na ya Kiingereza. Ingekuwa hesabu ina special yake ningepiga hesabu pia. Masomo yote. Sema ndo hivyo. Sema ndo hivyo. Haina. Na pia kwenye huku nani huku kwenye jamii kuna kitu nakuja nacho ambacho hicho naomba nisikiseme kwa sasa. Yeah.
Hizi story za Leonardo bwana amesoma, tukiachana na mambo ya mathe. Ni umesoma sana kwa ambavyo mimi najua, lakini sijui ambacho umesomea. Kwanza nataka kujua ambacho umesomea, lakini pia ikitokea fursa sehemu ambayo umesomea, tunaweza tukaacha huku kwenye comedian tukaenda huku ambako umesoma, au sasa hivi hautaki tena, wewe una deal tu na comedian?
Okay, mimi nimesomea ni engineer wa maji na degree miaka 4 kabisa. Na Wanasema yani huyu ana elimu, sijasoma sana, sijui masters, ma PhD, manini, ni bachelor tu, lakini mimi labda tuseme na information pia nyingi. Ehe, na hicho ndo tofauti wangu labda na wengi. Mimi napenda kujifunza sana. Kitu tunabishana na Google. Uliza ndugu zangu, mimi mzee wa Google sana. Kwa hiyo napenda kuwa informed. Nadhani hiyo ndo inayoongeza thamani kwenye content zangu na akili yangu labda. Ehe. Kuhusu kufanya kazi ya hii nilosomea kwa sasa sidhani. Labda nifungue kampuni ya mambo haya. Ila kuajiriwa kabisa, kwa sababu nashukuru Mungu nipo kwenye level ambayo mimi ndo najiamulia kazi zangu. Nifanye hivi, nifanye hivi. Na baraka zipo zinaonekana kidogo zinakuja. Kwa kazi inayobaki hapa labda kuendelea kubaki kwenye level hii na kupanda zaidi. Maana nikitafuta kazi sasa hivi ni kama narudi nyuma. Ni kama na prove wrong Mungu kwamba da bwana hichi ulichonipa umekosea, which is not true. Kwa hiyo sidhani kama nitarudi kwenye kuajiriwa kwenye kazi yangu nilosomea. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Lolote la kuambia maybe mashabiki zako ambao wanakufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ambapo umefika.
Kwanza niwashukuru sana, sababu nadhani moja kati ya jamii ngumu kuzikonga nyoyo zikakuelewa ni Watanzania. Hasa age ya digital hii. Mtu anajua vitu vingi. Mtu yupo kijijini ndani ndani huko. Kazura mimba unapajua? Ndani ndani Kigoma huko. Au Izira Nkanda sio panaitwa. Mtu ana simu anajua vitu vyote. Da anaijua kwenye simu tu. Anajua da kuna mtaa wa Ndanda na nini? Agrey. Kwa hiyo ana information nyingi, lakini pamoja na kujua kwake akakupenda wewe, akakufollow na kufuatilia, wana show love. Niwashukuru sana kwa mapenzi hayo. Labda niwaahidi tu kwamba nitazidisha kazi zaidi. Nitapambana zaidi. Wakiniroga nitaenda kanisani nitaomba, mlogo utaondoka. Cha msingi niendelee kuwafurahisha ndugu zangu na tulipeleke ili gurudumu la maendeleo mbele. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Yeah.
Huyu alikuwa Leonardo. Nadhani umesikia vitu vingi sana kutoka kwake. Mimi mpaka kufika hapa sina la ziada. Naitwa Miss D, nyuma ya kamera Stanlaus ambaye amefanya kila kitu kinaonekana vizuri kabisa. Tukutane next time.